Hata 100 huwezi kulipwa. Hulipwi hata 100. Wallahi hulipwi hata 100. Hata 100 huwezi kulipwa. Hulipwi hata 100. Wallahi hulipwi hata 100.
Tazama PTV Tanzania, ndio habari ya mjini wewe, usiyumbe ukayumbishwa.
Pamoja. Kwa hiyo Diamond hawezi kulipa hizo pesa.
Yaani hawezi kulipa, Diamond hawezi kulipa hata 100.
Diamond hawezi kulipa.
Hawezi kulipa hata 100. Hiyo fedha hawezi kulipa hata 100. Na ndio maana unaona Diamond kanyamaza kimya.
Diamond kanyamaza kimya.
Ndio maana nakwambia Diamond hawezi kumlipa hata 100, hawezi kumpa hata shilingi 50, na wala hawezi kumsainisha tena pale ofisini Wasafi. Hawezi kumsainisha Wasafi.
Kwani jamaa ana mpango wa kurudi pale?
Sasa anabembeleza kurudi pale. Anabembeleza kurudi pale kwa sababu mambo anayofanya hayaeleweki, hayaendi huku wala kule. Akiangalia kinachoingia na kinachotakiwa atoe, kinachotakiwa atoe ni kingi, kinachoingia ni kidogo.
Inaonekana kabisa kwamba Diamond Platnumz anamuogopa kijana huyo.
Diamond Platnumz jamani ana busara. Diamond Platnumz ana roho ya peke yake. Diamond Platnumz ana fikra ya peke yake. Ndio maana hamjibu. Hawezi kumjibu, hamjibu yani. Mtu ambaye amemsaidia. Yaani ni sawa na vile kwa baba umeondoka, unaondoka na matusi kibao, wakati baba yako ndo akakusimamia kila kitu mpaka unakuja kuonekana sasa unajulikana Ni star.
Star.
Wewe unakwenda kuropoka maneno ambayo hana kichwa wala miguu. Na tunachokigundua kwamba sisi mashabiki wa Diamond Platnumz tunajua yule bwana amefeli, hana hela, ndio maana unaona anakumbushia kudai vile ambavyo aliambiwa alipe tena na wanasheria, sio kijingajinga.
Dai chako uonekane mbaya.
Anadai chake. Kwa hiyo aliwekeza bei gani pale? Aliwekeza shingapi?
Tunafahamu kabisa kwamba siku zote ukidai chako unaonekana mbaya.
Kwa hiyo alilipa ile fedha, alilipa kimatatizo eh? Alilipa kikawaida tu eh?
Ile milioni 600.
600 ile alilipa, alilipa kikawaida kawaida eh? Sio kisheria eh? Ingekuwa sio kisheria angelipa hiyo hela.
Sasa hivi Harmonize anaonekana mbaya.
Yaani ni kwamba kukumbushia madeni, kukumbushia deni ni kwamba huna hela, umeishiwa.
We.
Yani hupati hela kama kipindi kile. Huwezi kusema kwamba eti kuna nyimbo mbili zangu zinapigwa hizi upande huu ndo zinapata wanapata pesa, mimi sipati pesa. Nyimbo ngapi ulizozitoa? Nyimbo ni zaidi ya 5 6 ulizozitoa ukiwa pale Wasafi. Sasa unataka kuzungumza kwamba nyimbo mbili tu ndo zinaingiza fedha, hizi zingine unapata wewe hela eh? Nani anaweza kawasaidia kama vile ulivyosaidiwa? Hata kama walikuwa wanatoa nyimbo, sawa, walikuwa wanatoa nyimbo. Hivi watoaji nyimbo wasanii Tanzania hii ni wangapi? Kenya ni wangapi? Zambia ni wangapi? Malawi ni wangapi? Msumbiji ni wangapi? Sierra Leone ni wangapi? Nigeria ni wangapi? Wasanii wanaotoa nyimbo kali na hawana mafanikio ni wangapi? Ni wangapi? Wasanii kibao wanatoa nyimbo nzuri na hawana mafanikio. Kinachopatikana cha kawaida tu. Cha kawaida. Tukupigie hesabu ya wasanii ambao wapo tu ambao ukikutana naye unaweza kumuona huyu mbona yuko kama mimi tu. Na nyimbo zake kashatoa nyimbo zaidi ya 5 6 7 8 9 10. Ni nini kinachotakiwa? Ipatikane fedha. Hao watu wameondoka pale Wasafi jamani, wamepewa fedha, walikuwa wanalipwa hela, tena pesa zao inaingia kwenye akaunti zao. Wana gari za kutembelea, unalala nyumba ya gorofa hata kama umepanga, lakini una pesa ya kulipa. Una jina kubwa linajulikana. Sio jina lolote nalo kwenu kijijini kule mikoani kwenu, sio jina lile. Umekuja limetungwa jina hapa. Limetangazwa kitaifa na kimataifa, limekwenda. Wewe jina tu unaingiza fedha tena kwenye makampuni wanakutafuta uende kuwa balozi. What for jamani?
Tungetamani kuona hata wale viongozi wa Diamond Platnumz, yani wale mameneja wa Diamond Platnumz, kuna Sallam SK, kuna Babu Tale na mameneja wengine. Unadhani kwa nini wale mameneja wa Diamond Platnumz na wao wamenyamaza, hawajasema chochote kuhusu kauli ya Makonde, huyu kijana kutoka Chitoholi ambaye anamiliki lebo ya Konde Gang?
Mimi ndio maana nimekwambiaje, yani management nzima ya Wasafi, management nzima ya Wasafi kuanzia kwenye mameneja wale watatu wana akili nyingi, wale mameneja wana akili nyingi.
Wajitokeze basi wale mameneja wa Diamond Platnumz waseme chochote kuhusu Makonde kuongea.
Hawawezi kuzungumza chochote.
Hawezi kuongea chochote.
Wanamuogopa Makonde huyu.
Hawezi kumuogopa, watamuogopaje yule? Ana nini cha kumuogopa?
Sallam SK kanyamaza tu na jina lake.
Sasa Sallam SK wanavyomfuatafuata watu wadwanzo wa pembeni, unafikiri kama angekuwa na roho ya pekee ya ajabu ajabu sangekuwa ameshampeleka huyu polisi, huyu mahakamani, sijui nini. Hawana habari hizo. Mimi ndo maana wanajua kwamba wale mameneja wenyewe wana akili nyingi. Ukirudi kwa Diamond Platnumz ndo ana akili kabisa mzigo. Ana akili nyingi, ana uelewa mkubwa. Hawawezi kukurupuka kumjibu maneno kama yale.
Wale mameneja wale.
Wale mameneja wale hawawezi kukaa. Yani wewe hata kama ukawatukana mameneja wa Wasafi wako watatu, ukiwatukana Sallam SK, mbunge sawa, diwani, ukamtukana, hana habari na wewe kabisa, hana habari na wewe kwa sababu anauelewa, ana akili nyingi, hana muda wa kupoteza, ana muda wa kufanya shughuli zake, ana muda wa kurekebisha mambo yake, ana muda wa kunyosha mambo yake. Wakae eti wanamjibu sio Harmonize, wamjibu nini? Wamjibu nini? Yeye kama anadai aende anakotaka kulipwa, aende atengeneze anavyovitengeneza yeye, lakini ataishia kuongea ongea we, kwa sababu anajua huyu anaongea hivyo kwa sababu hana kitu.
Na wadai yao, na wadai.
Na wadai hao unaongea tu wewe, huwezi kudai pesa sawa, utadai pesa wewe uliwekeza bei gani ili ulipwe? Kama kuna fedha ambayo uliandika pale umewekeza, hata kama milioni 3 tu wewe uliweka milioni pale hapo sawa, lakini kama huweka hata 100, wewe ndo umebebwa, wewe ndo umesaidiwa. Wale watu litakiwa wa respect, waheshimu sana. Sasa eti hakuna heshima, hakuna nidhamu, kisa unavimba, kisa unanyanyua vyuma na nini, sawa. Lakini ukisubiri kwamba ujibiwe na meneja wa Wasafi FM, Wasafi Radio, Wasafi TV, Wasafi Kampuni, ujibiwe, hayupo wa kukujibu hata huyu, hata mmoja. Wallahi hawezi kukujibu.
Okay.
Yeah, of course, hawezi kukujibu. Hata kujibu nini?
Kwani kudai chako ni kuvimba?
Ndio hivyo, kudai chako unavimba, unadai chako wakati si chako, hakuna chako pale tena.
We.
Pale chako hakuna, katafute fedha kivyako, achana na mambo ya kupiga piga tintalila.
Eh?
Hiyo ni mikui ni kweli, hulipi hata 100. Hata 100 ulipo. Wallahi ulipo hata 100. Na hakuna sheria itakayosema wewe ulipo hata 100. Haipo. Haipo. Wallahi haipo.
We tilalila tu.
Wewe ndio itakuwa ulipe kule. Yaani wewe hiyo 600 ulotoa umetoa tu kwa sababu mwanasheria aliangalia akaona huyu mtu hana kitu, anaondoka, full stop, hii inatosha. Lakini kikawaida ingelipa hata 800 hata 900 milioni. Hivyo ilikuwa ni hivyo.
Okay.
Wewe unafikiri kukaa na wewe miaka 9 au miaka 7, miaka 6, unafikiri mtu kukutangaza wewe ujulikane duniani, Afrika na duniani kwa ujumla, sio kawaida. Usichukue kawaida hilo swala gumu. Hata yeye anaweza. Yeye kwa wasanii wanne mbona kawaondoa pale, kawafukuza, kawapa bei gani? Hata hakuna msanii anaondoka hata na 50,000. 50,000 tu ya nauli, hakuna aliondoka nayo. Sasa watu wanaondoka pale wana mamilioni ya hela, unaondoka bado nafsi nakwambia eti natakiwa uzungumze kwamba umedhulumiwa, umetapeliwa. Bwana wewe si ulikuwa unauza mikanda mta Kongo, si ulikuwa unauza makorokoro Kongo hapo Kariakoo, huna uwezo kununua nguo hata 15,000. Leo unaweza kununua nguo ya 100,000, 50,000, 60,000, ya 200,000. Yule alokuwezesha wewe ufike kiwango hicho unamwandama eti namdai kisa kwamba nisingelipa ile hela. Ungelipa bei gani? Alikufukuza kwani? Hakuna alofukuzwa pale. Nyinyi mmeondoka nyinyi kama nyinyi. Wakati unaingia unapewa mkataba, unaangalia. Soma hapa. Kiswahili kimeandikwa, sio English bwana. Unasoma pale.
Ule mkataba.
Mkataba umekubali? Ndio, sign up. Una sign pale. Unaanza kazi. Ukimaliza miaka miwili tu, miaka mitatu, umeshapata senti milioni 100, milioni 50, milioni 60, unaanza tintalila kwamba yaani huwezi kugundua kwamba ulivyoingia ulikuwa hata viatu vya kuvaa huna. Ulikuwa hata jeans ya kuvaa huna.
We ngo. Watu jamaa anaingia pale.
Sasa alikuwa na viatu vya kuvaa? Alikuwa na sandozi za shilingi 30,000 au shilingi 20,000? Hakuna sandozi ya 20,000 wala 25,000 ulikuwa nayo wewe. Wewe umeingia pale hata viatu vya kuvaa huna, hata sandozi ya kuvaa nzuri huna. Sio sandozi, jinsi kali huna, t-shirt nzuri huna. Watu wamepambana, wamekusaidia msaada huo, kisa eti unatoa nyimbo, kisa wewe ni mtungaji mzuri. Watungaji wangapi ambao hawana mbele wala nyuma? Wewe ni mtungaji. Wapo walopita kwenye Bongo Flava leo hii ukikutana naye anatembea na mguu, anapanda daradara ya shilingi 300, 400, 500. Wewe leo hii una kigari cha kutembelea. Badala ya kumshukuru Mungu, mimi namshukuru Mungu huyu alionisaidia mziki huu nikapata mafanikio namna hii, jina langu likawa kubwa namna hii. Mungu mbariki sana, muwezeshe awe zaidi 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 zaidi. Inatakiwa ufanye maombi ya namna hiyo. Umuombee hivyo.
Wewe unatakiwa sio umlete mambo ya na kudai sijui na nini, unajua hela ile hela nimelipa, lakini ulitakiwa usilipe. Ulitakiwa usilipe na kati mimi sijakufukuza. Wewe na ndio maana meneja wote hawajibu chochote. Mwenyewe boss Diamond Platnumz hajibu chochote. Hawezi kukujibu kwa staili hiyo. Atakujibu yeye ana akili. Yule ana akili nyingi na uelewa mwingi. Hata 100 huwezi kulipwa. Hulipwi hata 100. Wallahi hulipwi hata 100. Hivi ninavyokuambia, halipwi hata 100.
Kuna ugomvi wowote na Harmonize?
Sasa kuna sheria ya kumlipa kwa jinsi alivyosaidiwa, alivyobebwa, alivyosema ile 600 nilolipa ni nyingi, inatakiwa nirudishiwe langu. Akurudishie nani? Akurudishie wewe uliwekeza bei gani hapa? Ulikuja na shilingi ngapi kama mwekezaji?
Bwana, shukrani sana. Tumezungumza vitu vingi sana kuhusu mambo ambayo yanaendelea kwa sasa kati ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Bila shaka watazamaji mnafahamu kabisa na mliona mambo ambayo yaliendelea. Makonde huyu kijana kutoka Chitoholi alizungumza mambo mengi sana kwenye Instagram na akatoa kauli pale kwamba anawapa wiki kadhaa wale muziki wafanye wafuatilie swala hilo, lakini mpaka sasa hivi tunaona kabisa Harmonize kanyamaza, hajasema chochote. Sasa tunajiuliza ni mambo gani ambayo yalipelekea ama yalichangia Diamond Platnumz Simba baba lao kunyamaza ama kumnyamazia Harmonize. Lakini pia viongozi wa Diamond Platnumz na wao walinyamaza, hawajasema chochote kuhusu mambo ambayo alizungumza mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy. Kwa hiyo comment hapo chini ni muhimu sana. Umeonaje madini ya Bakari, lakini pia unazungumziaje harakati nzima za PTV Tanzania? Hii ndio channel yako ya kijanja kabisa in town, au sio? Yeah man.
Tazama PTV Tanzania, ndio habari ya mjini wewe, usiyumbe ukayumbishwa.
Pamoja.